Indeed, a painful wait. Well, at least 618 survivors are currently being attended to at a military camp in Garissa. One of those survivors is Mercy Wanjiku Kebata, one of the hundreds of students who managed to escape the Garrisa University attack. She told us her story on phone from Garissa.
Sasa jana kitu 5 asubuhi hao magaidi ndo walikuja. Walipokuja wakaingia ndani, wakasema tumekuja kuwaua na kuuawa. Alafu wakaanza ku shout watu, wakaambia wafungue, wakaanza kuwaua. Sisi tukaingia chini ya bed. Venye tuliingia chini ya bed tukajificha huko, tulikuwa tuna communicate na askari wengine chini. Wanatuambia nyinyi basi laleni tu huko chini na msiongee. Alafu hao watu walikuwa wanakaa chini, alafu wakiwa mtu mmoja wana scream wanafurahia, alafu wanasema mambo ya wanasema jihad huru, alafu wanaendelea tena kuua. Hapo kwenye tulikuwa tumelala, walikuwa walipitia hapo kwa room yetu kwenye tulikuwa. Venye walikuwa hapo wakasema juu room yetu iko karibu na hanging lines, wakasema hii inakaa washing room.
Okay.
Wakapita wakaenda kwa room next, wakaua watu huko, wakaenda room nyingine. And then walikuwa wanashoot sasa kutoka huko juu, wanashoot chini. And they were just, sasa venye tulikuwa rescued 12 ikafika, tulikuwa kitu 6 jioni, hao watu wa rescue force wakakuja. And then hawakutake hata 30 minutes, walikuja tu wakawafight, and then tukaanza kusikia milio yao wakisema, oi, tumekufa, mmoja ameisha. Walisema wamefanya vibaya sana juu wako wana target wasichana, lakini unajua wavulana ni kama hawakumake, wengi walimake kutoroka. Alafu na wengi walimake kujificha. Walikuwa kwanza wamesema hawataki kuua wasichana. And then wakasema they have accomplished their target. Room yenye tulikuwa wasita, tulikuwa six of us huko kwa room yenye tulikuwa. Juu kwa kila room watu hulala wasita.
Liwa.
Hey, unaona for us second year, let's say according to the information yenye tunapata sasa hii, tunasikia almost three quarter ya second year hawako. Yaani walikuwa na information yote juu ungesikia mpaka wakisema ikisema tuliambiwa hii building iko na 360 students na ile ingine ya first year wanasema iko na students wangapi. Sasa walikuwa hata na details ya students ni wangapi walikuwa kwa hiyo building. Saa venye niliwapigia simu baadaye after tumeokolewa tumeletwa huku barracks, nikawaambia at least niko safe. Tumekuwa tumeokolewa room yetu yote.
A chilling tale there from Mercy Kebata, who was able to survive the deadly attack. Well, we definitely wish her well.